Wakati waumini wa dini ya Kikristo wakiadhimisha kuzaliwa kwake Yesu Kristu, waumini wa dini ya Kiislamu Alhamisi ya wiki hii waliadhimisha kuzaliwa kwa mtume wao Muhammad. Somu Mustafa ana taarifa kamili.
يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار.
Mwaka huu wa 2015 waumini wa dini hizi mbili kuu hapa nchini wamekwenda sambamba katika kuadhimisha siku ya kuzaliwa kwa mitume wao. Baraza la Maulid, moja ya masuala muhimu katika dini ya Kiislamu, limefanyika siku ya Alhamisi ambapo mamia ya waumini hao wameweza kuhudhuria. Baada ya dua ya ufunguzi wa baraza la Maulid kulifuata na usomaji wa Quran iliyosomwa na Ustadh Hassan Nasr na tafsiri yake ikisomwa na Ustadh Rajai Ayub. Sherehe hii ya Maulid hufuata kalenda ya Kiislamu na husherekewa katika mwezi wa Rabiul Awwal. Baraza la Maulid limeadhimishwa katika viwanja vya Karimjee na kufunguliwa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akimwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli. Kama ilivyo kwa wito uliotolewa kwa waumini wa dini ya Kikristo siku ya Ijumaa wakati wa Christmas, waumini wa dini ya Kiislamu nao siku ya Alhamisi walipewa neno na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa.
Jitihada zetu na juhudi zetu za kuleta maendeleo miongoni mwa jamii, hasa kwa vijana wetu wanaoendelea kukua sasa. Napenda nitumie nafasi hii kuwashukuru tena wote ambao mmeweka msimamo wenu katika kutambua kuwepo kwa changamoto hizo miongoni mwa jamii. Aidha, natambua utayari wenu wa kushirikiana na serikali katika mapambano haya. Pamoja na kwamba tuna tatizo kubwa hasa katika kupambana na dawa za kulevya na mambo kama yale niliyoeleza, ni matumaini yangu kwamba tukijipanga vizuri na kwa ushirikiano wenu tunalo tumaini la kushinda vita hizi.
Je, viongozi wa Kiislamu wamejipangaje katika kuhakikisha suala la dawa za kulevya nchini linatokomezwa? Mlimani TV ilimpata Sheikh Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Alhad Musa Salum, ambaye pia ni mwenyekiti wa kupambana na masuala ya dawa za kulevya.
Tunapambana vipi na swala zima la dawa za kulevya Tanzania? Ni kweli sisi viongozi wa dini tuna mchango mkubwa sana. Watu wanaoshiriki katika swala la dawa za kulevya ni watu ambao wasio na maadili, hawana huruma na jamii, hawana huruma na watu wengine. Leo tunaona watoto wetu wameharibika mitaani, mateja wamekuwa ni wengi, wao wanatajirika, lakini watoto wetu na nguvu kazi yetu inapotea. Kwa hiyo viongozi wa dini, maaskofu, mashehe, tuna wajibu mkubwa, na sisi tuna chombo chetu, tutaendelea kupambana kuhakikisha kwamba wale wote wanaohusika na mambo haya ni lazima wachukuliwe hatua za kisheria.
Vile vile Waziri Mkuu aliwataka wadau mbalimbali kujitokeza kusaidia serikali katika sekta za maendeleo, hasa vifaa vya elimu, ili kuhakikisha nchi inapiga hatua kimaendeleo.
Tunao upungufu mkubwa wa madawati kwa shule za msingi. Kama tutaamua kila mtoto mmoja akalie dawati lake, tuna upungufu wa madawati yasiyopungua 3,000, milioni 3. Lakini pia kama tutaamua kutengeneza madawati ya watoto wanaokaa wawili, tunaweza kuwa na tunahitaji madawati zaidi ya milioni 1 na zaidi ya point 5. Lakini tukiamua kuwa na madawati wanaokalia watoto wa shule za msingi watatu watatu.
Hata hivyo, kumekuwepo na dhana tofauti juu ya maadhimisho ya sherehe ya Maulid. Sheikh Alhad Musa anatanabaisha.
Mimi ninawashangaa wale ambao wanapinga Waislamu wasisherehekee kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu wa namna hii mimi ninawatazama kama maadui wa Uislamu. Ni watu ambao wamechukua fikra za maadui wa Uislamu wakaziingiza katika Uislamu, na baadhi ya Waislamu wakazikubali. Wanakubali kusherehekea sikukuu mbalimbali za viongozi wao au kutambua siku zao binafsi za kuzaliwa, lakini ajabu hawataki kutambua siku aliyozaliwa Muhammad na isiadhimishwe. Kwa hiyo ni watu ambao hawaelewi, ni lazima wakae chini tuwaeleweshe, waone umuhimu wa Waislamu kumtukuza Muhammad ndiyo kumtangaza Muhammad. Vinginevyo ukipotea utu na heshima ya Muhammad, hata wewe Muislamu mwenyewe huwezi kuwa na utu na heshima hiyo.
Katika kuadhimisha sherehe ya Maulid hupatikana fursa ya kukumbushana maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwemo sunna zake. Kwa mwaka huu Waislamu nchini wamejitokeza kuchangia damu na kutoa misaada mbalimbali kama sehemu ya kumkumbuka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi ni So Mustafa, Mlimani TV, Elimu Kwanza.